Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhana potovu walizonazo baadhi ya wanaume, wameona kuwaficha wake zao kiwango cha kipato chao cha kila mwezi kana kwamba huo ndio ushujaa. Tunaomba wanajamii watambue kwamba huo sio ushujaa, bali wajichimbia kaburi lako mwenyewe, wajichimbia shimo na ukaweka vigai. Hivi punde utatumbukia vigai vikukatekate. Utapomficha mkeo vyanzo na kiwango cha mapato yako ya kila leo, upo hatarini kupoteza mirathi ya wanao. Bali swala hili hutokana na tabia mbaya walizonazo wanaume. Tabia mbaya vipi? Fikra kubwa walionayo ni kuongeza wake. So anapokuwa na mpango wa kutaka kuongeza mke, anaanza kumficha mkewe kuhusu mapato, maana atakuwa yumo ndani ya uchumba period. Uchumba huu pengine atakuwa na mega, akamegea mchumba. Sasa atapomega mkewe ataelewa kwamba kwa mujibu wa matumizi ya mume wangu ninavyomuelewa kuna jambo. Haya ndiyo ambayo kwamba yanawapelekea wanaume wengi wawafiche wake zao swala la mapato. Kuwa muwazi kwa mke wako kabla hukumuoa, mbainishie wazi una plani kuwaoa wake wangapi. Yeye ndio aamue ataolewa na wewe au hapana, ili kuepusha lawama ikifika time ya kutaka kuongeza mke. Maana kama uliwahi kumueleza mapema, ikifika time ya kuongeza mke haitokuwa ni aibu kwako kukata kiwango fulani cha mapato yako kwa ajili ya kumnunulia zawadi mchumba wako. Maana kabla ya yeye kuwa mchumba alikuwa ni Muislamu, ndugu yako Muislamu kabla ya hapo. Na swala la Waislamu kusaidiana ni jambo la kawaida kabisa. Wewe umsaidie Muislamu mwenzako. Iweje leo huyu ambaye kwamba tayari ana vyeo viwili, cheo cha kwanza alikuwa ni Muislamu mwenzako au ni Muislamu mwenzako kabla hukumchumbia, cheo cha pili ndio sasa hivi atakuwa mzazi mwenza mtarajiwa. Lipi litalokuzuia kummegea kwa ajili ya zawadi? Mweleze mkeo, kuwa muwazi kwa mke wako kwamba by now nimeshampata mchumba, au anaelewa kinachoendelea. So hatakuwa surprised endapo utamweleza kwamba leo umeona mapato nilivyoyarejesha hayakuja kama kawaida, mchumba wangu ana scarcity, Ana needs fulani, amenieleza, nimeona nimsaidie karo wa shule. Hakuna ubaya kuwa muwazi kwa mke wako, wala mke hasubutu kuingilia kati swala hili, maana mshahara wako mwenyewe, jasho lako mwenyewe, una hiari ya kuamua yupi umsaidie na yupi usimsaidie, yupi umsaidie kwa wakati huu, yupi ucheleweshe. Tuishi na wake zetu kwa wema, waashiruhunna bilma'ruf. Tuishi na wake zetu kwa wema, na wema wenyewe ni kukaa na mkeo kabla hukumuoa, ukawa ni muwazi kwa kila jambo, alielewe mapema kabla ya kuolewa, ili apate kuchukua uamuzi utaomsaidia yeye hata kwa baadaye, isitokeze kana kwamba ajenga lawama kwa jambo fulani. Kama atajenga lawama kwa lile ulilomwambia kinagaubaga, hayo yatamhusu mwenyewe wala huhusiki. Hivi ndivyo tunaendelea kujenga jamii na kuwaepusha wanandoa wawe mbali na ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kesho kiyamani wakikabiliana na Mola wao wawe wapo salama salmini, hawakuichafua ndoa. Hapa ni GSHC kwa ajili ya mabadiliko. Bado tunaendelea kubainisha swala hili, tunayajibu baadhi ya maswali tuliyoyajenga kutokana na hoja potovu walizonazo baadhi ya wanaume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.